Tunajivunia, tunasema tuna uwezo kama Wakristo. Nguvu hizi tunatoa wapi? Tukapata kwamba tunapata kutoka kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu, ndiye anatupa nguvu na uwezo wa kushindana na yule mwovu. Pia tukaangalia huyu mwovu anatoa wapi nguvu, tukapata anatoa nguvu from the rulers, from the authorities, from the powers of this dark world. Na tukaangalia pia tunawezaje kusimama. Tunaweza kusimama kama tutakuwa waaminifu, kama tutakuwa watakatifu, na pia kama tutakuwa wakakamavu. Sasa tuko kwa Ephesians 6:14 kuteremka. Tunaangalia the pieces of the armor of God. Silaha gani kama Mkristo ambazo unastahili kubeba? Tukaangalia wiki iliyopita ya kwamba kama Mkristo lazima ujifunge mkanda, mkanda wa ukweli, kujifunga ukweli kiunoni. Leo nimeona tuko na waimbaji hapa wanachipuka. Tuko na mwimbaji ambaye anaitwa Rose Muhando, na tumeimbiwa wimbo wa Rose Muhando hapa. Na huyu Rose Muhando anapoimba nyimbo zake sana sana ni za kupigana na shetani. Kuna wimbo ametoa hivi karibuni, nasema funga mkanda tupambane na huyu shetani. Funga mkanda. Na wakati unapambana na shetani lazima uhakikishe umejifunga ukweli, na tuliona ukweli aina nyingi. Hiyo ni wiki iliyopita. Pia tukaangalia wakati unapopigana na shetani lazima uwe na dirii ya haki kifuani, dirii ya haki, the breastplate of righteousness, uweke kwa kifua ili izuie kuumizwa. Pia uweke kifuani, maana usipokuwa na hii, shetani anafurahikia sana akiona Wakristo wametereza, wamefanya dhambi. Hiyo ndio raha yake. Akiona umefanya dhambi na wewe ni Mkristo, unaenda kanisa ya PAG, anafurahikia sana. Lazima tuwe na hii, kwa sababu tuliiangalia wiki iliyopita, ndio maana mnaona naenda haraka. Ya tatu tukasema lazima uvae viatu, the shoes of peace. Kufungiwa miguu, utayari tupatao kwa Injili ya viatu kwa miguu, uwe uko tayari kulihubiri hili neno. Shetani hataki uwe tayari. Ndio maana hata wakati wa Injili utasikia amekuletea usingizi. Hata kama nitaongea kwa sauti, wewe umelala tu. Nashangaa mbona unalala? Ni shetani. Wakati unataka kuja kanisani unajipata mchovu, hutaki kuja kanisani, umechoka tu. Shetani amekuvalisha viatu zake. Huna hizi viatu za amani za kuhubiri neno, huna, maana umechoka. Hata ushirika umechoka, kutumikia Mungu umechoka, kuhubiri neno umechoka, huna hizi viatu, hauko tayari kumtumikia.
Mungu kwa sababu hauna hizi viatu. Leo nataka tuangalie silaha ya nne, the shield of faith. Mukitua ngao ya imani ya kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Naomba nisomewe hiyo verse. Anza 2:14 tuteremuke hizo weapons ili tuingie hiyo weapon ya nne.
Ephesians chapter 6 verse 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote muitwae ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Amen.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Yes. Amen.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana abariki.
Amen. The shield of faith. Kuitua ngao ya imani. Na uwe tayari kupambana na mishale yote yenye moto anayoleta yule mwovu. Tunajua yule mwovu, tunajua pale anatoka, lakini kile unastahili kujua, Yesu alipokuja akafa msalabani, na alipokufa akawekwa kaburini, akachukua funguo ya mauti na kuyashinda yale mauti. Kwa hiyo funguo ashapokonywa, ashakatwa kichwa, sasa anarukaruka kututesa. Sasa ndugu yangu, lazima kwa kichwa ujifunike vizuri, so that you protect your mind. Kichwa ni muhimu sana. Ndani ya kichwa mtu fikiria. Ndio maana ukiwa unapeleka pikipiki yako unaambiwa na NTSA ufae. Oh, naongea kuhusu ngao. Naongea kuhusu ngao. Ngao inazuia sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe. Inazuia sehemu hii. Hii sehemu imebeba vitu muhimu. Hapa kuna moyo, hapa kuna rangi, hapa kuna sehemu muhimu, sehemu hii. Sasa ukiwa na ngao, ngao unashikilia hivi, na imetengenezwa na vitu ambavyo ni ngumu, ili kwamba kitu chochote kitakachorushwa kwako unaweza kuzuia, naweza kuzuia. Hiyo ni ngao. Ndio maana wakati wa mkoloni serikali yetu ilipigana sana, sio serikali, ni wazee. Wazee ndio walipigana, sio serikali. Hakukuwa na serikali. Ama nyinyi mnajua kulikuwa na serikali? Hakukuwa na serikali. Ni wazee waliinuka kupigana na mkoloni. Walipokuwa wanapigana, ngao ilikuwa inawasaidia. Ndio maana mnaona pale kwa nini yetu, mnaona kuna ngao.
Na kuna mambo mengine mnaona pale, vifaa vya kupigana. Sasa ngao ni muhimu, inakusaidia kuzuia zile silaha ambazo adui anakurushia, na usipokuwa nayo basi jiwe itakugonga, mkuki utakugonga, mshale utakugonga. Unajua sio kila mtu anajua kurusha mshale. Mshale unauweka vizuri, unaulenga vizuri, kisha unarusha. Unaweza piga jicho ama ukapiga tumbo ama ukapiga popote pale. Sasa ukiwa na ngao unazuia. Sisi kama Wakristo, hii silaha ya ngao ni muhimu kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anatupangia mabaya, maana anarusha hiyo mishale yake. Ni mishale gani hii shetani anaturushia? Mshale wa kwanza ni uongo, anakufanya uwe muongo. Shetani anakufanya uwe muongo. Hata barabarani ukitembea kiwa na mtu na unajua kabisa uko naye kwa gari, pengine mko huko Nairobi na mnatembea huko Nairobi, mnaenda kwa estate fulani, anapigiwa simu, anasema niko hapa beach, hapa kando ya mti. Na mko wapi? Nairobi, na hakuna beach. Na anasema ako Nairobi. Uongo. So shetani anatupatia uongo, anakufanya unakuwa muongo, unadanganya kila mtu. Hata unapata mume anadanganya mke wake, mke naye anadanganya mume, watoto wanadanganya wazazi. Uongo. Huyo ni shetani. Those are the arrows that the devil brings. The other arrow, doubt. Unashukushuku, lakini huyu Mungu atanisaidia kweli? Kwa Mungu ni uingie kabisa. Hakuna, nawaambia leo, hakuna kubahatisha. Ni aidha wewe ni wa Mungu ama ni wa huko. Maana ukichanganya shetani atakubeba. Ustahili kuwa na doubt, yaani ile kwamba wewe hauamini amini kwamba Mungu anaweza akakutendea. Usipoamini amini kwamba Mungu anaweza kukutendea, basi shetani anakubeba. Maana atakwambia hapa hapa atiombewe upone hapa. Ndio maana shetani ni muongo. Ukizunguka makanisa, hata hapa kwetu siku moja nimetoka nyumbani, nikifika pale geti kapata kule juu mganga ameweka pale, mimi ni mganga hodari, mimi natibu magonjwa mbalimbali, na pia mimi nakusaidia kwa mambo ya mapenzi, na mimi ninakusaidia pia unapata kazi, na mimi nakusaidia biashara yako inanawiri. Naandika pale. Na ukienda kanisa nyingi unapata hivi. Hata pale kwangu nje kuna kanisa. Sasa ile kanisa kuna mti wa stima hapo juu, mganga ameweka na tibu magonjwa, na tibu mapenzi, na tibu, natafutia wewe kazi. Mganga anakutafutia kazi. Ukiwa wewe uko na doubt na huyu Mungu wako, basi utamwamini mganga. Na mimi napenda vijana sana. Vijana wetu walienda wakang'oa ile bango ya mganga pale. Nashukuru sana. Na mimi ningependa vijana wa kanisa zote wawe namna hiyo. Mimi saa hii niko na miaka 40.
Kupanda mti kule juu ni shida. Vijana, si mtusaidie, mnapanda huko mnang'oa hiyo miti jameni. Mimi watu wanipate kule juu, pengine usiku ama mchana, napanda kule juu naenda kung'oa, watanishangaa namna gani? Lakini kijana akipanda haina shida. Sasa vijana, jameni, tusaidie, mkiona hizo pango ng'oa, kwa sababu yule Mungu tuko naye anaweza. Kama ni hayo mapenzi unatafuta, utapata mwenye anakupenda kweli kweli, lakini ukiweka ya mganga atakupenda siku mbili tatu, ile dawa ikiisha anakufuruga, anawaambia toka, zimepungua. Kama ni kazi, mganga akikupa siku kidogo kidogo, na mganga ukufa. Mungu wangu hakufi jamani, Mungu hakufi, ni yeye jana leo na hata sasa. Akupe dawa next week, ukienda upate mganga alikufa, hata alizikwa tayari. Hiyo ni imani. Imani hii ninazungumzia ni nini? Hebrews 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, yaani huyaona. Sasa sisi tunaongea hapa na kuambia Mungu anapeana kipenzi cha roho ambacho kinakupenda unataka kuliko yule kipenzi chenye mganga atakupa. Na shida huyu pastor anasema nini? Ni imani. So do not have doubt. Hiyo doubt, ukiona una doubt tu, shetani. Shetani anakuletea despair. Despair. Yaani unaona mimi kwisha. Unakuwa desperate. Wakati uko na shida, zile shida zote unapambana nazo ni shetani. Anazileta ili ukue desperate. You despair. Unaona watu wanakuchukia. Ukienda huyo akusaidia anakataa. Ukienda huyo akupe kazi anakataa. Ukienda huyo akupe favor nyingine anakataa. This desperation inaleta despair. Sasa ukiwa despair, ukiwa desperate, shetani anafurahi, anafurahikia. Na wewe ukiwa desperate, sasa anakuambia unajua ile shida ambayo unakimbilia, niko na dawa, niko na dawa. Ndio maana unaona vijana wengi wameingia devil worshippers, wasichana wengi wameingia kwa anasa za dunia kwa sababu ya desperation. Shetani analeta fear and worry. Unatetemeka tu, unaogopa, unaogopa, fear of unknown, unaogopa tu, naogopa tu, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Lakini leo nakwambia yule Mungu tuko naye, tuwe na imani. Mababu zetu walikuwa na imani, na baada ya kuwa na imani, yale yote walikuwa wanataka walipata. The devil sent so many arrows. Anatuma mishale mingi, mishale ni mingi, siwezi nikaimaliza. Yeye anatuma mshale wa arrogance, arrogance, arrogance. Ukiona wewe you have a lot of arrogance ndani yako, ujue ni shetani. Unajibu watu na ujeuri, unadharau watu, unaona watu wengine bure, wewe ndio unafaa. That is arrogance. Fear is brought by the devil. Arrogance is brought by the devil. Pride is brought by the devil. Niliangalia news jana nikashangaa. Kule Nairobi ama miji yoyote ile, ukienda kama hujaenda na gari lako ama na pikipiki yako ama baiskeli yako na unataka kutembea mjini huko Nairobi, unaenda kwa simu, unaangalia pale, unaomba gari inaitwa Uber. Kuna Bolt, kuna kampuni nyingi zimeenda online. Unaenda pale una request, "I want a ride." Pale unasema mimi naenda mahali fulani, natoka mahali fulani. Unapata kijana anakuja anakubeba, na watu wamebuni njia ya kutengeneza pesa, maana pale online ile kampuni inastahili ipate pesa, wewe kama dereva pate pesa, mwenye gari apate pesa, na mafuta yamepanda Bei. Sasa watu wengi kwa ile biashara wanatumia zile gari ambazo ni 1000 cc kuja chini, gari ndogo kabisa, zile ambazo zinakimbia huko town vizuri. Sasa kijana mwingine na gari yake amepaki mahali, na jamaa akaja na gari yake kubwa kama hii ya overseer wetu hivi. Alipofika pale, kaambia yule kijana, toa hii gari yako hakika. Kijana akasema, basi nangojea mteja hapa, ameingia hapa, arudi nitoke. Toa gari yako. Huyu kijana nataka ajue hii gari ni yangu, sijaomba. Akagonga yeye pwa. Akaona haijatosha tena, akarudi nyuma tena akagonga pwa. Akaona haijatosha, akarudi tena akagonga pwa. Hiyo sasa inaitwaje? Sio ni shetani jamani. Sio ni shetani. Mbona unagonga gari ya mwenzako? Akaenda polisi kustaki kwamba amepata mtu amemuobstruct. Amepata mtu akampiga, ameobstruct tena akapiga gari yake. Maana ule kijana naye alikasirika, wote walikuwa na hiyo pride. Maana na yeye alitoa rungu, kumbe wanatembea na rungu hao vijana wa taksi hao, anatembea na rungu, alitoa rungu kwa gari yake ndani, akagonga kioo pa pa. Naye pia alikuwa na arrogance plus pride, si ndio? Watu walikuwa wanafanana, walikutana. Kagonga ile gari yake, naye akikimbia akaenda kuripoti, na huyu akaenda kufanya nini? Kuripoti. Sisi tumeokoka jamani, shetani asiingize hiyo ndani yetu, maana akiingiza hiyo, you don't have faith. So kuna mambo mengi ambayo shetani anaweza kupanda ndani yako. Kuna cynicism, hiyo ni ingine. Cynicism is an attitude marked by a deep distrust of others' motives, assuming that people are driven solely by self-interest. Yaani unaangalia watu, hata akiwa amekuja kukusaidia, unaona huyu anataka kusaidika kutoka kwako. Hiyo iko ndani yako, ndio inaitwa cynicism, iko ndani yako. Hiyo ni arrow ingine inarushwa na shetani ndani yako. Sasa unajua ni hii sehemu tunazungumzia, iko hapo, imetulia, inakufanya wewe unaona wengine kwamba hawawezi wakakusaidia. Mzee mwingine alijenga ghorofa yake vizuri. Alipojenga ile ghorofa, kwa bahati mbaya ile ghorofa ikashika moto, na iliposhika moto, mwanake, mtoto wake kakimbia, baba, naomba kukusaidia, tukimbie. Akasema pa, hii nyumba nilijenga na pesa nyingi, hii nyumba imechukua retirement benefit zangu zote. Kwa hivyo Mungu anajua vile nilijenga hii nyumba, Mungu anajua vile niliteseka. Kwa hivyo mzee akachukua imani ndio akachanganya na ujinga, maana anaambiwa toka, nyumba yachomeka, yeye hataki, anataka Mungu akuje amsaidie na moto, na nyumba inaendelea kuchomeka na inaanguka. Watu wakaja wa moto, wanamwambia mzee, pitia hapa, tumeleta crane, ingia ndani, tukuteremshe, tukutoe, maana hiyo nyumba yaanguka. Akakataa. Kwa sababu gani? Ana hekima. Kwa hivyo lazima shetani ataingiza vitu kama hizi ndani yako, uone kila mtu si wa muhimu, hata yule ambaye ni tesi, ni helper, hutamuona kuwa wa maana kwako, utamdharau. Wakati anakuambia naomba kukusaidia, hutaona anakusaidia. Ni shetani. Those are the arrows that the devil will send you. Tukiwa na imani ya kuangalia vitu hata kama hujaviona unaamini.
Usipokuwa na hii, shetani ataingiza yake ndani, na ndio maana tumesema lazima usimame imara, uchague moja. Kwa hii dunia tumeishi sasa, tunaishi saa hii, usipochagua moja utaumia. Kwa hivyo kama uko ndani ya nyumba ya Bwana, simama imara, kwa sababu usiposimama imara utaanza kurukaruka kama wale wa dunia. Wasia alitupa mfano ya watu ambao ni vijana, wanasema wamesalimiwa na sehemu zao zikapotea, na ni vijana ambao wako kwa nyumba ya Bwana. Juzi nilikuwa na wa challenge watu wengine, nawaambia hiyo vitu ni shetani anakuja kututisha nazo, ili kwamba tuone kwamba hata yeye ana nguvu, na hata vitu ambavyo they are naturally created by God. Yaani yeye ana nguvu hata ya kuumba mwanadamu, alitoa wapi? Hana hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hana hizo nguvu. Kwa hivyo wewe ni uwe na imani. Shetani anataka kujionyesha kwamba ana mamlaka. Ndiyo, ako na mamlaka, lakini mamlaka yake tuliona hata ufunguo wa mauti alifanya nini? Alipokonywa. Yeye sasa ni kama huwa tunachinja kuku, tunachinja mbuzi na tunachinja wanyama mbalimbali. Wale wanajua kuchinja. Mimi sio expert sana, lakini huwa tunachinja. Ukikata kichwa mnyama akufi pale pale. Hata ukichinja kuku ukate tu shingo hivi uache, atarukaruka mpaka pale, anarukaruka tu. Ni hivyo sasa shetani alivyo, maana alishashindwa, kile kimebaki ni yeye sasa kuangamishwa kabisa. 15 verse 1 tunamwona Abraham hapo, mzee wetu wa imani, alisimama na imani, Mungu akamsaidia na alimtendea. Proverbs 30 verse 5. Nilisema Genesis 15 verse 1. Proverbs 30 verse 5. Mungu limechakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio, ni ngao. Sasa naenda kwa ile nilikuwa nasema helmet of salvation, chepeo ya wokovu, chepeo. Kwa hivyo leo yule alikuwa ajui helmet inaitwaje kwa Kiswahili, jua helmet inaitwa chepeo, chepeo ya wokovu. Hii ndio nilikuwa nazungumzia watu wa NTSA wanajua kwamba hapa kuna sehemu muhimu inaitwa ubongo. Ubongo ikipatwa na shida, basi wewe umeenda. Hata ajali ikitokea, usikie mmoja ameumia kichwa, mwingine ameumia mguu, ombea sana yule ameumia kichwa, maana kichwa is very sensitive. That's why we are advised to put on the helmet ukipeleka pikipiki. That's why you are advised to put on an helmet ukiwa unajenga nyumba. Put on an helmet ukijenga barabara. Hiyo helmet inasaidia kuzuia kichwa isiumishwe, maana ndani ya kichwa, that's where our mind comes from. Mambo yote tunafikiria na kufanya yanatoka kwa kichwa. What do you think? Before you act, you have to think. Ndio sasa ufanye, ufikirie kisha ufanye. Sisi tumeokolewa na damu ya Yesu na tunamshukuru Mungu maana ametuokoa. Ndiyo, ni tofauti gani iliyoko kati ya wewe umeokoka na yule hajaokoka? It is in the mind ya kwamba mimi ambaye nimeokoka ninalo tumaini. I have hope that I have eternal life. I will continue living even after this worldly death.
Hata tukifa tutafufuka tena. Tuko na hilo tumaini, sisi tumeokoka. Mzee mwingine nimwambia mzee, wacha hii bangi yako hii unafutafuta hapa na masigara unafutafuta kila mara, wacha, maana wewe ni rafiki yangu. Najua rafiki yako, unajua kuna wengine huwezi mama umwambie namna hiyo, maana mtagombana vibaya sana. Lakini kama mtu ni rafiki yako na mmezoeana, utamwambia mzee, wewe ni rafiki yangu, wacha bangi, wacha bangi, uache sigara na uache nini, pombe, maana itakuua. Niambia we kuua, si hata wewe utakufa. Naweza toka hapa na hii gari yako tusikie umegongwa na umekufa. Si hata wewe utakufa, kwani wewe utaishi milele? Kufa, sisi zote tutakufa. Ndio, tutakufa. But sisi tukifa ambao tumeokoka, basi tutafufuka tena. Hallelujah. That one gives me hope. Ukiwa na hiyo ndani ya moyo wako ya kwamba hata ukiteseka hapa duniani, hata ukiumizwa na magonjwa hapa duniani, utafufuka tena, basi utakuwa wewe uko sawa kabisa. Maana nikiangalia end times hapa duniani, we are living in the grace period. Grace inamaanisha saa hizi hata ukifanya dhambi, upige magoti chini, uinue mikono juu, umwambie Baba nisamehe, atakusamehe saa hii. You have time. You have time to repent your sins. This is the grace period. Kutakuja wakati wa rapture. Rapture ni Yesu anakuja kunyakua kanisa. Wana watu wake wameteseka. Hiyo wakati akija kishanyakua kanisa, wale ambao wanatenda mazuri pale kwa Bema City kule watapewa taji. Ukipatikana wakati huo wewe ulikufa, hii kifo tumesema, wewe kule utatulia tu, ungojee wakati wa kiama. Lakini ukipatikana hapa, kuna tribulation time, kuteseka. Wakati unaomba mimi jiwe niangukia, haikuanguki, nataka kufa, ukufi, nateseka tu, nateseka tu. Alafu Yesu atakuja sasa mwenyewe na apambane na Antichrist na vita kali na ashinde, na tuchukue na tuende ile inaitwa sasa the New Jerusalem. Na tutakuwa sasa tunaelekea siku ya kiyama sasa, na hapo sisi tunaelekea eternal life, wale wakiendelea kuchomwa kule. Bwana Yesu asifiwe. That is the difference we have between us and them. Sisi tumeokoka ni tofauti na wao. Do you have that hope in you that you have eternal life? Wao hawana. Hiyo ndio tofauti kati yetu na wao. So let's put on the helmet of salvation, chepeo ya wokovu, ya kwamba sisi tuko na tumaini. Knowing where our life ends gives us the confidence to live boldly. Sisi hatuogopi. Tutakapoanguka tena, Mungu atatuinua, yeye atatusamehe, yeye atatulinda, yeye atakaa nasi. 1 Thessalonians 5:8. Lakini kwa kuwa sisi ni watu wa mchana, basi tuwe na kiasi, tukivaa imani na upendo kama kinga ya kifuani, na kuvaa tumaini letu la wokovu kama kofia ya chuma. Hapa tumaini la wokovu, kuwa na hiyo tumaini ya kwamba wewe ukifa utafufuka tena. Yeye akifa kwa dhambi zake afufuki tena. Yeye afufuki, wewe utafufuka, alafu utapewa taji. Ulikuwa unaimba, pokea. Ulikuwa unahubiri, pokea. Ulikuwa unafanya nini, pokea. Yeye ametulia huko anangojea apelekwe kwa moto wa milele na milele.
Atakufa kabisa. Second death. Mimi sina second death, maana nimeokoka. Haleluya! Hiyo tumaini iwe pamoja nasi. That hope of salvation, hiyo ndio tunaita chepeo ya wokovu, imefunika hapa. Yaani fikira zako zinasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Kila mahali unaenda unasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, ninaishi milele. Akisema wewe mzee, si utakufa tu kama sisi? Mwambie hapana, mimi nikifa mtaweka mwili pale, lakini mimi ninangoja Yesu wakati atakapokuja kunyakua kanisa, na mimi naandamana na yeye, tutakuwa pamoja na yeye, tutapiga vita na yeye. Haleluya, haleluya! Tumshangilie huyu Bwana Yesu jameni. The sword, kuna Isaya 59 verse 17. Alivaa uadilifu kama vazi la kujikinga kifuani na wokovu kama kofia ya chuma kichwani. Atajivika kisasi kama vazi na kujifunika wivu kama joho. The sword of the Spirit, that's number 6. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Lazima tusome neno. Wapendwa, hii Biblia tusiwe tunaisoma leo alafu mpaka Sunday tena. Kifika nyumbani, fungua Biblia, soma. Wengine hata tukiwa maombi hatusomi Biblia. Soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Ili ndilo neno la Mungu, litakusaidia, litakutetea. Hii ni silaha. The word of God is our ultimate weapon against temptations. Just as Jesus used the scripture to deal with Satan in the wilderness. Je, wewe uko tayari kupambana na huyu Shetani? Yesu alipambana na yeye. Hili neno la Mungu ni kama dawa ambayo inaitwa preventive medicine. Ile dawa mtoto anapewa ndio ajikinge na ugonjwa fulani kabla hujaja. Tunaishi kwa ulimwengu wa majaribu, tunaishi kwa ulimwengu wa shetani kutupiga vita. Sasa lazima tujitayarishe ili akija tuko tayari. Tunajitayarisha vipi? Kwa kusoma neno. Tusome neno la Mungu. The devil brings evil. Yeye ndiye anatuletea shida. Ile evil day tulisema, siku ya ubaya inaletwa na yeye. Sasa kabla ya hii siku ya ubaya, jitayarishe. Ni yeye analeta siku ya ubaya. Ile tulisema siku ya ubaya ni ile siku unaamuka unapatana na shida mbalimbali. Watoto walikuwa wanaandika shule composition, wanaambiwa waandike ile siku yao mbaya kabisa kwa hii dunia, wanaandika. Anasema nilianguka, uchi ikaniangukia, nikasikia uchungu, nililia sana, nikapelekwa hospitali. Anaandika story apewe marks. Mwingine, nilianguka hiyo siku nikachapwa viboko mingi. Hiyo ni siku ya ubaya kwa mtoto jamani. Nilichapwa maana nilikosea, nilitumwa sijui wapi, nikaenda nikacheza, nikasahau. Shetani alishauliza kula, akija hapa akachapwa. Sasa anaandika, hiyo ni insha. Wale walimu wa shule wanajua hiyo maneno. Watoto wanaambiwa waandike insha kuhusu siku mbaya na siku ambayo alifurahikia. Mtoto anaandika, wanapenda kuandika siku ya harusi, na sasa hivi tuko na harusi, kwa hivyo wataandika hiyo. Hiyo harusi ilianza vipi, walikula, wanaongeza ile vile walikula pilau, si ndio? Siku ya furaha. Andika insha kuhusu siku yako ambayo hutasahau ya furaha kwako maishani. Anaandika. Hiyo ni mtoto. Sasa na wewe kuna siku ya ubaya inaletwa na shetani. Shetani ni yeye pia analeta majaribu. Haya yote.
Kuyashinda ni usome neno. Pia yeye ndiye analeta discouragement. Shetani anakuvunja moyo. Nataka kuanzisha biashara, nafunjika moyo. Nataka kuendelea, anakufunja moyo. Unataka kusoma, anakufunja moyo. Unataka kufanya kitu, anakufunja moyo. Unataka kuja kanisani, anakufunja moyo. Unataka kuja maombi, anakufunja moyo. Ni shetani huyo. Discouragement. Apathy. Apathy ni ile hauna emotions. Yaani wewe uko maisha yako, uko peke yako. Uko peke yako. Hata hutaki kuhusikana na watu wengine. Hutaki kutangamana na watu, unataka kuishi maisha yako. Despair, pia hiyo tumeangalia. Haya ni mambo ambayo shetani analeta. But we must ensure that we read the word of God ili tuyazuie, to prevent them from occurring. Tusome Hebrews 4:12. Kwa maana neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili, linachoma kabisa na kutenganisha nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni hakimu na mawazo, ni hakimu wa mawazo na makusudi ya moyo. Matthew 4:4-10. Utaona hapo vile Yesu alitumia neno kumkataza shetani, kumwambia badilisha mkate, badilisha mawe yawe mkate ili kwamba ukule, umekaa njaa sana. Maandiko yanasema mtu hataishi kwa mikate tu. Kisha shetani alimwongoza Yesu mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu na akamweka juu ya mnara wa hekalu. Akamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jirushe mpaka chini. Yesu malaika watatumwa wakusaidie, halafu nitakusawazisha. Shetani, ili tumshinde, lazima tujue maandiko. Mwisho, ili nimalizie, the power of prayer. Ephesians 6 verse 18. Ni muhimu tuzungumze na huyu Mungu because he's our commander. Yeye ndiye ametutuma vita. Tunaishi kwa vita. Sasa hizi vita lazima tuzungumze naye, tumwambie Mungu, iko hii shida mahali hapa, nisaidie. Paulo katika maombi alisema hivi, we must communicate to our command. Lakini tunapomwomba Mungu tusiombe kwa ajili ya shida zetu sisi peke yetu. Hapana. Not for our own needs. No. Tuwaombee Wakristo wenzetu. Hivyo ndivyo amesema. Hiyo ni Paulo. Prayer is not just for our own needs. We are instructed to pray for all the Lord's people. Tunapigana vita pamoja. Unapoomba, ombea Wakristo wenzetu. Mungu awasaidie na wao wasimame. Unapoona Mkristo mwenzetu ameshikwa na changamoto, usimcheke, usimdharau, usimsengenye, usiseme kwamba yeye ameanguka. Hapana, muombee. Hayo ni ya Paulo. Kwa hivyo ukiona Mkristo mwenzako kwa shida, sio wakati wako wa kuzunguka na kupeleka huko na huko, na ujue tuko kwa vita sisi zote, tuko kwa vita moja, ndugu zangu. Kwa hivyo kama tuko kwa vita moja, shetani kama ameangusha mmoja wetu, muombee, simama na yeye. Kuna mwimbaji mwingine huwa ananifurahisha sana, Ninapopatwa kwa shida niombee, niombee. Yule mama anaitwa namna gani? Anasema niombee, ninapoanguka chini niombee, maana kwa maombi yako mimi nitafanya nini? Nitasimama tena. Anaomba, anaimba hivi, ninapopatwa kwa shida niombee. Sasa wewe ukipatwa, mimi nimepatwa na shida, unazunguka ukisema, oh, nimempata Mokaya, nime Mokaya, Mokaya, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo. Paulo tena akasema si kuombea Wakristo peke yake. Pray in the spirit at all times. At all times. Usiombe kimchezo mchezo. Kuna instructions Paulo gave. He said pray for the saints. And he also said pray in the spirit. The devil does not choke. Kwa hivyo wakati unaomba, omba kiroho. Lakini pia maandiko inasema unapoomba kiroho uombe na mpango. Haleluya. Uombe na mpango. Kwa mfano tukikuita hapa utuombee in a public place, our God is a God of order, si ndio? Wakati unajiombea, si mimi najiombea, naomba kiroho. Lakini ukiitwa kwa public hivi, usiombe kwa ndimi, maana hao watu hujawatafsiria. Hata Waislamu tuliwaambia kwa mikutano yetu, kama unaomba Kiarabu tutafsirie. Wewe omba Kiarabu yako, ukimaliza tafsiri sasa tukuelewe. Omba sasa tena Kiingereza, nilikuwa nasema hivi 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 hivi, tukuelewe, maana hatujui umeomba nini. Ongea lugha, hawa watu wanafanya nini? Wanaelewa wote. Na kama huwezi ongea lugha wanaelewa wote, tafuta mtafsiri. Ukiongea na yeye anaongea, tujue unaomba aje. Place when you are praying, pray what people can understand. But kama unajiombea, si hata saa hii tukisema, si tunasema kila mmoja ajiombee. Wakati unajiombea unaweza ongea kwa lugha, unaongea kwa lugha, lakini ikifika sasa ni wewe unaomba, sisi sote tunakusikiza. Omba kwa sababu tunakusikiza, omba tujue unaongea nini, si ndio? Lakini wakati najiombea, kwa hivyo mkiona mimi najiombea hapa kwa madhabahu, useme sasa pastor ametuambia, mbona pale kwa madhabahu ameongea sasa sinajiombea. Ikifika wakati naomba sasa kwa ajili ya kanisa yote, lazima niongee kitu mnafanya nini? Mnaelewa. Haleluya! Because our Holy Spirit, ukiona wewe unaongea kwa ndimi na uwezi kujicontrol ikiwa kuna shida. Kwa ndimi unaweza kufanya nini? Kujicontrol. Haleluya. Haya, kuna kitu ingine pia alisema, pray in the spirit at all times. Paul says, and pray also for me. He asks, niombee pia na mimi, niombee Wakristo wenzangu, niombee. Huyo ni Paulo. Kwa hivyo wenzangu, tuombee watumishi wa Mungu. Unapoomba waombee, pendezwi nasi. Ile kazi tunafanya ya kupigana na yeye day in day out, afurahiki. Ndio maana Paulo akasema niombee hata mimi. Paulo alikuwa anaomba maombi. Kwa hivyo hata sisi tunapoomba tuombee watumishi wa Mungu. Philippians 4:6-7. Do not be anxious about anything. Usiogope ati nitakula nini, nitaishi vipi, nitafanya nini. Hapana. Don't be anxious of anything. But in every situation, present your request to God. Peana kwa Mungu. Chochote unataka atakupa. First Thessalonians 5:17, pray continuously. Hii maombi ni kila wakati. Hii maombi ni kila wakati. Mwisho, ndugu zangu, tubebe silaha. Silaha zetu ni ukweli ambao tunafunga kiunoni. Silaha zetu ni dirii ya haki Ambayo inawekwa kifuani. Silaha yetu ni viatu ambavyo ni vya amani. Silaha yetu ni ngao ya imani. Silaha yetu ni chepeo ya wokovu. Ni upanga wa Roho, na silaha yetu ni maombi. Na haya maombi, siku ingine Mungu akitujalia, tutaongea maombi kwa upana, maana kuna maombi na pia kuna fasting and prayer. Mungu atubariki. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe.